Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Idara ya ulinzi wa mtoto Jimbo Kuu la Katoliki Arusha imeendelea kujivunia kwa namna inavyopambana na kufanikiwa kuwalinda watoto dhidi ya ukatili juu yao. Mafanikio hayo yameelezwa katika tafrija maalum ya uzinduzi wa mfuko maalum utakaosaidia watoto waliokumbwa na madhila ya ukatili katika jamii. Tafrija hiyo iliyofanikiwa kukusanya fedha kwa ajili ya kuwasaidia watoto hao ilihudhuriwa na watu mbalimbali akiwemo Askofu wa Katoliki Jimbo Kuu la Arusha Mhashamu Isaac Amani na mkuu wa wilaya ya Arumeru Mhandisi Richard Ruyango aliyemwakilisha mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella.
Ndugu zangu, baada ya ufunguzi huu nimeambiwa kwamba na mimi nianze kuchangia. Kwa kuanza, naanza na shilingi 500,000.
Mimi ninamuunga mkono mgeni rasmi kwa shilingi 500,000.
Makofi mengi kwake.
Idara ya Maendeleo itachangia 500,000.
Shilingi 500,000.
Ndugu mgeni rasmi, Idara ya Ulinzi na Usalama wa Mtoto Jimbo Kuu Katoliki Arusha, kwa kutambua na kuzingatia ukweli kwamba watoto wana nafasi ya pekee na ya upendeleo katika jamii, wanapaswa kuishi na kukua katika mazingira salama, idara imefanikiwa kuzindua kitabu cha sera na miongozo rasmi ya ulinzi na usalama wa mtoto mnamo tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2000. Wafanyakazi wa taasisi za jimbo wametakiwa kusaini fomu hizo, ambapo mpaka sasa zimeshasainiwa na mapadri wote, makatekista wote na wahudumu wote katika nyanza zote za kiutendaji. Ndugu mgeni rasmi, Idara ya Ulinzi na Usalama wa Mtoto inaendelea na zoezi la utoaji wa elimu ya ulinzi na usalama wa mtoto kwa kamati mbalimbali za jumuiya ndogondogo, parokia, dekania na taasisi zote za jimbo. Ndugu mgeni rasmi, Idara ya Ulinzi na Usalama wa Mtoto kwa kushirikiana na wadau tumefanikiwa kuhudumia watoto zaidi ya 200 ndani ya halmashauri zote 7 katika eneo la Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Hadi sasa tumeweza kushughulikia kesi 130 kwa kuziripoti katika mamlaka ya kiserikali, yaani polisi. Pia kesi 70 sawa na asilimia 53.8 ya kesi zilizoripotiwa zimeweza kufikia maridhiano katika ngazi ya jamii. Ndugu mgeni rasmi, baadhi ya matukio tuliyoweza kukutana nayo ni pamoja na baba mzazi kumlawiti mtoto wake na kisha kumtelekeza kwenye mashamba ya kahawa, mfanyakazi wa ndani kumpiga mtoto hadi kumpelekea kifo.
Kwanza kwamba tunao watoto lakini wote sio salama. Kuna desturi na mila ambazo tunatembea nazo zinaweza zikaathiri makuzi na malezi ya watoto. La kwanza hilo. Alafu la pili, tufanye nini tunapoona hali kama hiyo? Tuendelee kukaa jinsi tulivyozoea ama tufanye mabadiliko katika mtazamo na utendaji wetu kuhusu swala hilo? Kwa hakika utafiti unaonyesha kwamba jamii kwa miaka na miaka imejilea kwa tamaduni na desturi mbalimbali. Makabila mbalimbali wanapokeaje usalama na ulinzi wa mtoto? Kuna ambao naona kwamba mtoto ni mdogo tu, anatendewa jinsi wakubwa wanavyopenda kufanya. Kuna ambao wanaelewa kwamba mtoto ni lazima alindwe, wala hata asikemewe, aachiliwe tu akue jinsi anavyokuwa. Kuna wengine ambao walipokuwa watoto walinyanyaswa sana, wakateswa, na leo hii ni wazazi wanaamua kwamba mtoto wangu asiguswe kwa sababu mimi nilipigwa sana zamani. Leo hii mtoto wangu asiguswe na mwalimu wala mtu mwingine yeyote yule, ni mtoto wangu, nitamlea nipendavyo mimi mwenyewe. Sasa hali kama hizo zinazaa nini? Zinazaa kizazi cha watoto ambao kwa kweli wengine wanadhurika sana, wengine wanaharibiwa sio kwa kuadhibiwa, ila kwa kuachwa tu hawajui namna kumiliki na kutawala uhuru wao, wanafanya wanayopenda kufanya. Sasa hali hiyo ni changamoto kwa taifa. Kanisa tumeona kwamba ni muhimu tukachukua hatua japo kidogo, tupalize sauti zetu.
Kuna malengo ya muda mrefu ambayo yameelezwa na mratibu, nafasi ya kuweza kuwafikia watoto hawa katika maeneo tofauti ikiwemo usafiri. Baba Askofu, nakumbuka swala hili la usafiri sio jambo dogo, swala kubwa sana. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, ni wasihi maafisa ustawi wa jamii katika halmashauri zetu kupitia wakurugenzi wetu watendaji wakiwakilishwa na mkurugenzi wetu wa jiji kuhakikisha kwa kweli tunapohitaji swala hili la usafiri, wakurugenzi ambao wamepewa dhamana ya kuwasaidia wananchi wetu kusimamia ustawi wa jamii, tuhakikishe magari ya serikali yanatumika katika zoezi hili. Hili Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Baba Askofu, inaweza ikawa njia mojawapo ya kuweza kuwanusuru watoto hawa, kwa sababu tunayo magari kwenye idara zetu, tunayo magari kwenye taasisi mbalimbali. Sisi tupate taarifa kwenye idara zote, tutachukua utaratibu. Nitamuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kupitia katibu tawala wa mkoa aweze kuwapa taarifa wakurugenzi wote katika mkoa huu wa Arusha kuhusu tunapohitaji usafiri kwa ajili ya kuwafikia watoto hawa, serikali iweze kutoa mchango wa magari kwa ajili ya kuwasaidia. Bila kufanya hivyo, Baba Askofu, kizazi hiki ambacho tunakipoteza kwa kipindi hiki, kwa leo tunaweza tusione, lakini miaka 10, 20 ijayo tutakuwa tuna watoto wengi walioathirika ambao ndio kizazi cha kesho, na hao ndio viongozi wa kesho, hao ndio maaskofu wa kesho, hao ndio wanasheria wa kesho. Tukiwaacha tu, Mheshimiwa Baba Askofu, tutakuwa tunapoteza nguvu ambayo ni rasilimali watu upande wa nchi yetu. Baada ya kuyasema hayo, nishukuru sana kwa mwaliko huu ambao tumeupata kwa ajili ya kuja kuzindua mfuko huu wa kuhakikisha watoto wetu tunafuatilia na kuwanusuru katika janga hili ambalo lipo katika maeneo mbalimbali. Niwapongeze pia waandishi wetu wa habari kupitia mitandao ya kijamii ambao mnaibua mambo mengine ambayo mara nyingi zamani yalikuwa hayaonekani. Hii ni njia mojawapo ya mchango wenu kuhakikisha kikundi hiki ambayo ni idara ya ulinzi na usalama kwa watoto, nyinyi ni mchango wenu huu pia, kwa sababu hata hawa wengine ambao wanaonekana kwenye picha wasingeweza kuripotiwa kwenye maeneo haya, tusingeweza kujua, Baba Askofu. Kwa hiyo niwaendee kuwapongeza pia waandishi wetu wa habari kupitia mitandao yetu ya kijamii, vyombo vya habari, redio na TV, kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kutuhabarisha sisi kama serikali kuhusu matatizo tunayokutana nayo katika maeneo yetu. Baba Askofu, kwa heshima kubwa sema hayo, niko tayari sasa kwa heshima kubwa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha kuzindua rasmi harambee hii ambayo ni kuchangia mfuko huu kuhakikisha tunanusuru kizazi hiki kijacho. Asanteni sana kwa kusikiliza. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa majina naitwa Padri Dennis Ombeni, ni mratibu idara ya ulinzi na usalama wa watoto Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Tuna furaha kubwa sana kwanza kabisa kwa kusherekea leo sikukuu ya uhuru wa Tanzania. Basi tunaendelea pia kushirikiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kupambana na kupinga matukio haya ya ukatili ambayo tuko bado katika zile siku 16 za kupinga matukio haya ya ukatili. Na hivyo kama kanisa siku hii ya leo tunazindua rasmi mfuko wa kuwasaidia watoto waliokumbwa na madhila haya ya ukatili wa kijinsia katika mkoa wetu wa Arusha. Na anayetuongozea uzinduzi huo kwa siku hii ya leo si mwingine bali ni Mheshimiwa Injinia Richard ambaye yeye anamwakilisha mkuu wa mkoa wetu wa Arusha. Pia vile vile yeye ni DC wa Arumeru, na akifuatana na mwenyeji wake si mwingine bali ni Mwashamu Baba Askofu Mkuu Isaac Amani, askofu wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Tuna wageni mbalimbali kutoka katika sehemu mbalimbali katika mkoa wetu huu wa Arusha ambao wamejumuika nasi siku hii ya leo katika kuendelea Kuunga juhudi hizi za kupambana na matukio ya ukatili.
Kwa majina naitwa Patrick Petro Mlokozi, ni makamu mwenyekiti wa Let's Support Our Children. Siku ya leo tarehe 9 Disemba tumekuwa na wakati mzuri ambapo tulikuwa tunazungumzia zaidi kuhusu haki za watoto katika jamii, na sisi tumejidhatiti kushirikiana na serikali yetu, lakini pia kushirikiana na madhehebu yetu na kanisa kwa ujumla kuweza kusimamia na kupigania haki za watoto. Tunashukuru sana kwa jitihada za rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia na uongozi mzima wa mkoa wetu wa Arusha. Tuko pamoja kuweza kupigana na haki za watoto. Asante sana.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.